Ukijua wewe ni nani katika Kristo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kuna wengine wanajijua kwenye miungu yao, lakini wewe unajijua katika nani? Kuna watu wanaabudu miungu yao, lakini wewe unamwabudu nani? Kuna watu wanajua majina ya miungu yao, lakini wewe unajua jina la nani? Leo ukianza kujua jina la Kristo Yesu mwenye nguvu na mwaminifu, maisha yako yatakuwa ya uaminifu, utastawi na kufanikiwa. Kumbuka nyota ya Yesu Kristo ilivyong'ara upande wa mashariki, iliweza kuvuta mambo makubwa kwenye maisha yake. Na wewe leo kumbuka, baada ya kuumbwa hapa duniani umewekewa kitabu cha neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kitabu hicho ndo nyota yako, na nyota yako ndo ya mashariki kama ilivyo ya Yesu Kristo, na wewe ulivyo hivyo Mungu ameweka ukuu ndani yako. Watu wengi hapa duniani tunaishi kama watu wa kawaida, lakini Mungu ametuumba tukiwa watu wakuu. Kwa nini kila siku watu wanatuumiza, watu wanatutesa, watu wanatufunga, alafu tunakubali na tunaenda kuishi maisha ya watu wanaofungwa? Leo ukikataa kila kifungo, leo ukikataa kila majaribu, leo ukikataa kila vizuizi, leo ukikataa kwa mdomo wako chochote kile kinachokufunga kitajifunga chenyewe, lakini wewe utafunguliwa na kuwa huru hapa duniani. Mimi maombi yangu kwa Mungu kwamba leo akutoe kwenye pango la mambo mabaya uliotumbukia na aanze kukufanikisha na kukufanya mtu mkubwa hapa duniani. Inawezekana kuna tabia uko nazo ambazo zimegeuka ni mwiba mkubwa wa kukutenganisha na Mungu. Na mimi leo natamka kwa jina la Yesu Kristo akusaidia akuondoe kwenye hayo yote. Maisha yako leo ukianza kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu na bila mashaka yoyote, maisha yako hautobaki kwenye pango lililozika hatima yako. Leo usikubali kila siku kubaki kwenye maumivu na wakati Mungu yuko upande wako. Maisha yako wewe ni nyota katika Kristo Yesu. Amen. Shalom.